Naam, karibu tena mtazamaji. Ilikuwa ni furaha kwa jamii ya Washona waliopata vitambulisho kutoka kwa serikali baada ya muda mrefu kuhangaika. Akizungumza na wanahabari katika sherehe ya kuwatambua Washona kama Wakenya baada ya kupata vitambulisho, balozi wa Zimbabwe humo nchini Winnipeg Moyo ameshukuru serikali ya Kenya kwa kukubali jamii hiyo inayoaminika kutoka Zimbabwe kuishi humo nchini bila tatizo.
Leo sisi tumefurahi, hakika nawaelezea. Stakabadhi tumewahi.
Shona were here for over 60 years, and this really is a milestone that now they are Kenyans. They can also participate in the economic development of Kenya.
Some communities came to Kenya during the colonial period as missionaries, for example, the Shona. Others came as laborers in tea and sisal farms, like the Makonde and the Wanyarwanda. But as they came, they were not able to register themselves at independence when the 2-year window was given to register. Our government is committed towards adapting suitable policies, having acceded to the 1954 Convention on the Status of Stateless Persons and to the 1961 Convention on the Reduction of Statelessness, amongst others.
Naam, mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu